Alaikum kaka.
Waalaikum salaam warahmatullah. Kwema ndugu yangu,
Kwema, habari za huko ndugu yangu?
namshukuru Mungu Abdallah kwa kuendelea kupata pumzi. Mimi niko salama kabisa.
Naam, unaonekana umechoka sana ndugu yangu.
Muda unajua muda wa kupumzika sasa hivi kaka.
Pole sana ndugu yangu kwa simu ya usiku hii.
Hapana, hamna shida, tunaweza kuzungumza Abdallah.
Ndio, nadhani umepitia pitia huko mitandaoni ndugu yangu leo.
Karibu muda wote ndio sehemu ambazo nabili humo, nipo mtandaoni kufuatilia baadhi ya mambo, changamoto, hali zilivyo, nani kasema nini na nani anasema hivi, tunafuatilia kaka.
Ndio, ndio.
Naam, naam.
Naam bana, watu wamekaa huko wanataka kulikomboa taifa kwa kuanzisha vituo vile vya kukuza vipaji. Binafsi hiki ambacho kimefanywa na mtani, wewe umekipokea kwa maoni gani na mtazamo wako hasa ni upi sasa?
Vipaji gani kaka?
Wapinzani watani zetu the Young Africans
Yaani vipaji gani? Kwa sababu katika jezi yao kuna mtu anacheza rede, kuna mwamba mmoja anacheza boxer, nadhani ni Mando.
ndio, ndio, ndio.
Alafu kuna mtu mmoja anapiga mpira, alafu kuna nembo ya mwenge. Sasa watoto wanaokimbiza mwenge wa nani wa nini wa nchi ni nani wale wanaitwa scout.
Scout.
Scout ni watu ambao wanafundishwa na nini. Kwa Yanga wanataka kuanzisha scout.
Hapana bana, wameandaa program maalumu ya kukuza vipaji hasa kwa upande wa mpira wa miguu, na wakisema kwamba wataanzia Dar es Salaam, baadaye mikoa mengineyo. Binafsi yako hiki ambacho wamekifanya na baadhi ya vilabu vina vituo hivyo vya kukuza na kulea vijana wadogo kwa ajili ya kujiendeleza kimpira, na wao wamefuata huko huko, lakini wamekuja kwa staili tofauti.
Abdallah,
Naam, naam,
hakuna ghorofa lolote mchezo wa mpira unaweza ukachezwa, hamna.
ndio,
Mchezo wa mpira hauchezwi katika uchochoro Abdallah.
ndio, ndio,
Wa mpira kwanza wenyewe unachezwa katika pichi ya upana wa 85, umeelewa eh?
ndio,
Na 60 na kidogo au 50 na otherwise ianze katika 100, umeelewa eh?
ndio,
Kwa 65, huo ndio uwanja wa mpira. Kwanza kabisa mpira unachezwa katika eneo hilo, hilo ndio jambo la kwanza. Sasa ikiwa timu ya wakubwa ya Yanga inakodi uwanja, programu ya academy unaifanya katika nini?
ndio,
Umeelewa vizuri? Hilo ni jambo la lakini programu za academy, mimi ufahamu wangu kawaida sana, kama hatujaanza kudanganyana, watu hawajakaa tu kutaka wasikilizwe, umenielewa?
ndio, ndio,
Ehe, programu za academy brother, academy ni sehemu ambayo itamlea mtoto kwa maana ya kufunza kipaji chake, lakini wakati mnamlea mtoto kufunza kipaji, nyinyi mnategemea kuja kufanya mauzo baada ya mtoto yule kufanya vizuri, sijui umenielewa?
ndio,
Kwa mfano Ajax Amsterdam ni chuo kabisa, Santos ni chuo kabisa, lakini Arsenal wana academy, nani wana academy, wale Sunderland unayoiona ile haiko katika mtindo wa academy, lakini ni sehemu ya kulea vipaji pale kidongo chekundu kwa kujatayarisha vizuri.
ndio,
Sasa nimesikia kwanza hata uwepo wa hiyo academy yao yenyewe, shekhe ni mtoto unampeleka St Mary, maana yake hakuna mtu yoyote anakwenda kuchukua fomu ya kupeleka mtoto katika academy kama sio kuanza kudanganyana. Na kwa sababu inawezekana kufahamu uwepo wa academy hakuna, na walikuja kudanganya kwa Tanzania, ndio maana wakaja na ripoti isiyowezekana. Jambo la kwanza, lazima kuwe na shule, kwa sababu huyu mtoto anaenda kuacha elimu ya kawaida.
ndio,
Lazima kuwe na shule, lazima kuwe na mabweni ambao watoto hao wataishi, kuwe na viwanja. Sehemu yenye academy inatakiwa kuwa na viwanja kuanzia viwili, vitatu na kuendelea, kwa sababu unaweza kupokea watoto wengi. Lakini kitu ambacho kimenishangaza my brother, watu wanataka kuanzisha academy wakati hawana uwanja, wanataka kuanzisha academy hawana hosteli, wanataka kuanzisha academy timu haina katiba, wanataka kuanzisha academy wakati hawana mfumo wowote.
ndio,
Lakini wanataka kuanzisha academy ambayo ina gharama ya wastani wa kujiunga mpaka una mwaka mzima kupiga hesabu za haraka haraka ni kama milioni 5 na malaki. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Kwa hali ya kawaida wacheza mpira wengi ni familia za watu maskini. Hebu sikia hii elimu, labda watu wengi hamna watu wenye kipato kikubwa, hata mmoja mtoto wake anacheza mpira. Percentage labda sijui nikwambie, katika 100% huwezi kupata asilimia hata 25 za mtu ambaye mtoto wake anacheza mpira alafu yeye ni tajiri, huwezi kupata my brother.
Ndio.
Sisi tunachofahamu mara nyingi shule za academy za kimpira huwa zinabeba watoto maskini kabisa, wale ambao hawajiwezi. Sasa mtoto wa kimaskini unaweza ukamlipisha kwa mwezi 400,000, ni kweli?
Kwa hiyo Sefu, unataka kusema kwamba huu mradi ama hiki kituo ambacho kinataka kuanzishwa ni kama kimewatenga watoto wa kimaskini, si ndio?
Unaweza yaani kiasi mbali kuwatenga. Mimi shaka yangu ilikuweko my brother kuwa hiko kitu chenyewe hakipo.
Hakipo, na wamesema watazindua siku ya Jumamosi sasa.
Na narudia kukwambia mara 2, 3, 4 mpaka 5. Kwanza hicho kitu chenyewe kinachozungumzwa hakipo. Unajua kuna vitu, ngoja tukumbushane kidogo ili nikuonyeshe kwamba hivi vitu ni bla bla tu zinakwenda kutokea. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kuna kitu naweza kwenda kukiamini mbele, lakini sio kwa wao, na nitakwambia kitu ambacho naenda kukiamini. Miongoni mwa klabu ambazo zinaendeshwa kwa njia ya uongo zaidi, ya kwanza namba 1 Tanzania ni Yanga. Yaani Yanga ni klabu ambayo inaendeshwa kwa ahadi ambazo hazitimii, na ndio maana juzi unaona wameamka wanamhoji Jeruti ambaye ameweka mkataba hata sisemi hata mwaka jana ameweka mkataba, si mwaka huu ambao tunao, naweza uwajibikaji mwaka huu ambao tunao.
Ndio.
Akasimama Ally Kamwe kwa sababu hana hoja za msingi za kuzungumza, na kipindi hichi kinatakiwa izungumziwe Yanga ambayo ni bendi ya Simba. Akahama akaenda kuigusia Simba na ahadi za Simba, lakini hakuna hata mtu mmoja anayesimama kuwauliza jamani, mchakato wenu umeendaje? Si umenielewa kitu?
Ndio.
Yani wao wameahidi watu vitu vingi zaidi ya vitu 100. Katika vitu 100 upo uwanja wa mazoezi, kwa maana ya kupata uwanja wa mazoezi, umenielewa? Walipiga mizinga hapa wakawaaminisha watu kwamba timu yao ya kike itakuwa inaishi pale Jangwani. Saizi haimo, chumba kimoja thamani yake ilikuwa mabilioni ya fedha. Hawa hawa kina injinia wanaendesha klabu kwa uongo, umenielewa vizuri?
Naam, naam.
Wakaahidi mabilioni ya mambo kwa Yanga. Mimi nasema ni mabilioni ya mambo kwamba Yanga ataifanya kuwa klabu kubwa, ataipeleka hapa, atakuwa vyote havijatimia. Yanga imo miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Yanga imekaa poti ya pili kwa sababu wenye poti ya pili hawapo. Yanga hata kumi bora haimo. Ahadi nyingi ambazo zimetolewa hazijatimia mpaka sasa. Sasa wametoka kwenye ahadi za msingi, wamekuja kwenye uongo. Hiyo dau waloliweka hata wakizindua 400,000 kwa mwezi hakuna. Kwanza 600,000 kuchukua fomu, 400,000 kwa mwezi, maanake ule mwezi tu wa kuchukua fomu unalipa milioni. Mtoto wa maskini ambaye ukimpeleka, yani saizi kuna maskini ana mtoto wake ana kipaji, anashindwa kumpeleka Coastal Union, anashindwa kumpeleka Simba B, anahofia anaweza nikaambiwa pale nikifika lipeni 500,000 nitaitoa wapi? Sasa hiyo sio akademi tena, umeelewa vizuri? Na utakapokwenda kuigiza katika hilo wakizindua, utaona wameenda watoto 15 10 watoto wao wenyewe katika ujangala kuonyesha kama vile jambo limepokelewa, lakini wanakwenda kuwapeleka kwenye uwanja gani watoto wao wanakwenda kufunzwa wapi?
Ndio.
Au tukubaliane, Avic Town sasa imekuwa ndo akademi, yani mwenye Avic Town sio Yanga sasa. Mwenye Avic Town ameamua kuifanya Avic Town kuwa akademi, yani Yanga sasa wamekuwa chawa, yani kwamba yule alitoa msimamo wake akafanyeje, wao wakadandia msimamo. Kama hoja ni hiyo, niondoe hoja zangu kwamba Yanga sio wenye kufanya hivyo, lakini kama Yanga mbona inachekesha kaka? Kwani Yanga wao wenyewe wakubwa, achana na akademi, wana uwanja wa mazoezi,
Wanafanya Avic Town.
uwanja wao yani au nani?
Wako pale, sijafahamu kama ni wakwao ama, lakini wapo kwa kipindi kirefu.
Yanga wamepata wapi? Yani ile ingekuwa Avic Town ya Yanga singeandikwa Yanga pale. Yani Yanga walivyokuwa mashauzi, Avic Town ni mali yao, wasiandike Yanga. Yani Yanga ni watu wa Mbeya, mashauzi, yani hivyo vitu. Ungeona pale wameandika Abdallah Yanga. Sasa mimi ninachochelea kukiona Ni kuendelea kudanganya Watanzania kwa vitu visivyowezekana. Na hii nikwambie, hizi habari za academy si nini hizi zinaenda kuua ukweli. Unajua yule kiungo yule nani Andambwile, yule kiungo Andambwile, unajua mpaka saizi yule sio kama kalipwa, Andambwile hajalipwa, sisi tunafahamu Andambwile kilichotokea, upo kwenye klabu, umeelewa? Meneja wako, msimamizi wako amekwenda TFF kufungua mashtaka, alafu unatudhalilisha kwa sababu kipindi hiki tupo kwenye kipindi kigumu, hatujui kama tutaqualify makundi, timu yetu haituruhusu kupata ubingwa. Kama hatukufanya mashauzi na uongo, manake mambo yetu hayaendi. Andambwile, andika kwenye blog yako kama ya mambo yameisha, umenielewa? Sasa sio Andambwile sasa hivi anaenda kudhibitiwa, kila mtu anayedai anaenda kuulizwa, kwani nao utasema? Hata kilichobaki hawana uhakika, na wengine watasema au hawajasema, lazima wapandishe vitu vya kwenda kuvunja huu ukweli. Yaani wao waliachana na hoja yao ya msingi, umeelewa? Sio waliachana na njia yao na wapekecha, wameenda kugusa vitu ambavyo haviwahusu.
Ndio.
Kuna changamoto hizo, kuna changamoto kubwa. Jamaa hawa wanataka kuanza kudanganya watu, na mimi vitu hivyo vinanikeraga sana, yaani haipendezi. Huwezi kuendesha klabu Abdallah kwa minajili ya uongo. Yanga ni waongo mpaka wanakera sasa. Yaani nafika wakati okay, ongopeni basi ya mambo yawe yanafikirika, yaani uongo unafikirika. Hapo yule mdogo wangu Ally Kamwe ndo maskini ya Mungu, yaani anatumwa kuongea uongo na anajua uongo afu anakomaa. Mimi katika ishu ya basi niseme kwa Ally Kamwe, kwenye ishu ya basi tunajua Ally Kamwe ni Simba, yaani anaona basi linachelewa. Sasa ameamua kuuleta ujumbe kwa mtindo huo kwamba jamani, leteni basi haraka na mimi nifurahi, si umenielewa?
Sefu, hiyo issue ya basi tutakuja kuizungumza Sefu. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya, hamna shida kaka.
Haya.